Kwenye mitandao ya kijamii utakuta kumeibuka wimbi la kuwalaumu na kuwatuhumu, wanaita single mothers, kina mama wanaolea watoto wenyewe bila msaada wa baba zao, wanaitwa single mothers. Utasikia single mother wako hivi, single mother wako vile, wanapelekewa mashambulizi hawa kina mama ambao wako single. Utadhani hizo mimba ziliingia zenyewe. Vijana lazima tuache kukwepa wajibu. Usiache mtoto wako mahali popote. Leo vijana wanajisikia ufahari, anamzalisha binti, anaondoka, anaendelea na shughuli zake, halafu yule mwanamke analea mtoto peke yake, halafu jamii badala ya kumsaidia kumtia moyo huyu single mother, jamii inamnyooshea vidole, na unasikia usioe single mother, atakuletea matatizo. Lakini matatizo hayo aliyeyaleta ni yule aliyekataa ujauzito, aliyekataa mtoto. Amemsababishia huyu mwanamke msongo wa mawazo, amemsababishia tabu, dhiki, na hakuna mtu wa kumsaidia. Sasa hivi vimeibuka tu vijana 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 ambao anatelekeza, wewe nenda tu nitakuja mimi, anatuma matumizi wiki ya kwanza, mwezi wa pili anakata mawasiliano, mama anahangaika na watoto. Lakini pia sijui siku hizi hata mafunzo yale ya kutumia njia za uzazi wa mpango yale naona kama yamepungua. Vijana saa hizi hawawezi kutumia njia zile za kujidhibiti. Kama unaona hujafika wakati wa kupata watoto, kwa nini usijidhibiti kwenda kwenye jambo hilo la kupata watoto katika namna ambayo itakusababisha upate mtoto? Vijana wanakiloweka eh? Yeye ndio lazima tuseme ukweli. Na ukiulizwa sema bana, ule utaratibu mwingine bana sio mzuri sana. Eh? Unapunguza ladha, katibu ananiambia. Kama wewe hiyo ladha unaitaka, mchukue binti wa watu, muoe, mweke ndani, na hata ukimweka ndani, simamia kama baba majukumu yako ya kulea watoto wako. Tusiwaachie mzigo huu kina mama peke yao. Na ndio leo tunahangaika na tatizo la watoto mitaani, tunahangaika na matatizo ya ukatili. Huyo huyo mama akatafute, akalime mchicha, huyo huyo aangalie watoto. Saa nyingine anakaa kwa mjomba, mjomba anaye utakuta bange, anarudi tena analawiti watoto, anabaka watoto, tabu tu. Kwa hiyo wazee na wazazi Tanzania kote, lazima mafunzo ya kuwafundisha vijana, kwanza kujitahidi kadri inavyowezekana kuepuka mazingira yatakayomfanya aingie katika kuwa na watoto nje ya mfumo rasmi na utaratibu. Bila kuambiana hili, hatutajenga jamii bora. Na mimi natamani sana serikali huko mbele litazame jambo hili, kuweka wajibu mzito kwa kijana huyu popote anakokwenda. Na kwa sababu tunakwenda sasa hivi tuna mfumo wa NIDA na tunakwenda, kuna kitu kinaitwa social security number, tutakwenda huko, namba ya jamii. Kila utakakosomeka, midhali Kilombero umemwacha mtoto, mfumo uwekwe wa kukubana. Lazima tufike mahali hapo. Tukiendelea na hatua hii ya kuwaacha vijana wa Kitanzania wanawapa mimba mabinti, wanatelekeza watoto, alafu wanarudi kwenye mitandao wanawanyooshea vidole watoto wa kike kwamba wewe ni single mother, usioe single mother. Sasa wewe kwa nini ulimpa mimba? Si ungemuoa wewe? Ni wajibu wetu kuwasaidia, ni wajibu wetu kama jamii kutoa mchango, kuunga mkono jitihada kama hizi.